Tunahitaji kuongeza jitihada katika kuboresha mfumo wa kodi ambao utahakikisha usawa na kuondokana na misamaha ya kodi isiyo na tija. Kwa hiyo we have to work more on tax reforms in order to ensure tax harmonization and move away from tax exemptions, concessions and holidays. Lakini jambo la tatu ni kutoa vivutio vya kutosha kwa mawakala na taasisi za kukusanya kodi ili kukabiliana na vitendo vya rushwa. Lakini jambo la nne, tunahitaji kukuza matumizi ya TEHAMA katika ukusanyaji wa kodi na uwekaji wa akiba. Lazima katika eneo hili tuongeze msukumo katika matumizi ya EFD. Jambo la tano, ni muhimu kutekeleza mikakati ya makusudi ya kupunguza na hatimaye kuondokana na utegemezi wa misaada kutoka nje. Lakini pia muhimu, lazima tuendelee kuboresha mazingira ya biashara ili kukuza uwekezaji. Eneo la saba tunalohitaji kufanyia kazi ni kujenga kanzidata madhubuti ya taarifa za walipa kodi, walipa kodi wa sasa na walipa kodi tarajiwa. Na twende kuangalia mtu mmoja mmoja, mashirika na taasisi, na kufanya jitihada za kuongeza idadi ya walipa kodi kama njia ya kupunguza mzigo wa kodi. Na hapa napenda kukubaliana na maoni ya sekta binafsi, na ni vema wizara zetu, Wizara ya Fedha, lakini pia Wizara ya Mipango na Uwekezaji, kuzingatia sana ushauri uliotolewa kuhusu elimu. Elimu kwa wajasiriamali wetu wadogo wadogo, lakini pia kupunguza gharama za kurasimisha biashara ili zitoke kutoka sekta isiyo rasmi kwenda kwenye sekta rasmi. Lakini vile vile rai iliyotolewa ya kuangalia kipengele cha 28B kuhusu ofisi ya Tax Ombudsman ni muhimu nacho kirejewe. Lakini eneo lingine ambalo ningeshauri liangaliwe ni mbinu, lazima tubuni mbinu za kukabiliana na changamoto ya kilojistiki na kisiasa katika utozaji wa kodi katika sekta isiyo rasmi. Ni lazima tuweke mfumo thabiti wa usimamizi, ufuatiliaji na upimaji kwa taasisi za kodi na zile za usimamizi. Ninalitaka kongamano hili lijielekeze kuibua mawazo na mikakati mipya itakayoiwezesha nchi yetu kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani na hivyo kuiwezesha serikali kutoa huduma bora kwa wananchi na kupunguza utegemezi kwa wahisani. Na hili ndilo litakalotuwezesha kuanza utekelezaji wa dira ya taifa, dira mpya ya 2050 kwa nguvu. Lakini jambo la pili, natoa rai kwa wananchi kutumia vema fursa inayotolewa na serikali kila mwaka kutoa maoni na kuwasilisha mapendekezo yao ya kuboresha sera za kodi na uwekezaji kwa kuchangia moja kwa moja katika jukwaa hili au kupitia dirisha la kidijitali. Na tatu, ninawataka mawaziri wa kila sekta kutoa maoni ya kuongeza mapato ya ndani katika sekta zao na kuhakikisha kuwa maoni na mapendekezo yatakayotolewa na wadau kwa njia mbalimbali yakiwemo kongamano hili yanafanyiwa kazi kwa lengo hilo hilo, lakini bila kudumaza ukuaji wa sekta husika.